Asalale. Da, wabongo kwa viroho vya kwa nini? Du, aise. Kumbe ile tunzo ya mwanadada Lulu mwenye miskendo 700 imewafurukuta ikawamong'omonya nafsi zao visoro kwinyu wa mjini ukaibuka na tuhuma nzito maskini kwa Lulu wa watu. Du, wakadai kuwa ile safari ya Lulu kwenda Nigeria haijaishia kubeba tunzo tu, du, kabeba mpaka mikoba ya ndumba ndumba lile, yani tungu tungu lile. Eti harakati za kusafisha nyota hizo, du, watu wazushi aisee. Lulu kaipata hii nyepesi nyepesi, ikamchoma kama pasi, akaona asiuchune tu kimya, akafunguka balaa namna hii.
Jamani, mpaka sasa hivi mshaongea vitu vingi sana na nimekaa kimya, okay? Kwa hili siwezi kujua ni watu kiasi gani wataamini na wengine hawataamini. Kilichonifanya nipate tuzo au mafanikio ni Mungu, juhudi zangu pamoja na watu walionipigia kura. Sijawahi na wala sina fikra za kutumia nguvu yoyote ya ziada kupata mafanikio. Kama mnahisi maneno ya uongo vinaweza kunirudisha nyuma kwa hali yoyote, na waombeni muishi maisha mengi, muone Mungu anavyozidi kuniinua. Wewe uliyeposti na huyo aliyekutumia message, sibishani na nyie, ila imani yangu nitaongea na Mungu wangu tu. Mtajutia mlichokifanya hata kama ikiwa ni baada ya miaka 50, maana najua Mungu anajibu kwa wakati.
Da, Lulu akafunguka namna hiyo, unaambiwa. Poleni sana wenye nyota za mitunduru au mitiki. Watu wana nyota zao bwana za miti ya miembe, maana kila mtu anarusha jiwe tu angushe dodo ili apate kiki mjini. Du, kila siku Lulu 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 Lulu. Mwacheni king'asti ya Bongo Movie. Longeni sasa nyinyi muone kama ndumba ni dili, maana watoto wa waganga wote mjini wangekuwa mastaa na mitunzo bwerere. I'm out.
Subscribe kwenye channel yetu ya Bongo Movie Bongo Mapenzi kutoka YouTube upate video zote za Udaku TV.